Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. E bwana, sakata zima la bibi ya Zuchu pamoja na Aaliyah bwana kunakoelekea kunaelekea kubaya, kwani mgogoro huu umekuwa sugu. Sasa tumeweza kuona bibi ya Aaliyah ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo hii na yeye ameamua kuongea, kwani ameshachoka. Na kwa bibi ya Zuchu yeye amekuwa akiongea kila wakati na kumpatia onyo bibi ya Aaliyah na kumwambia kwamba akae mbali na mume wake. Lakini kwa upande wa Aaliyah, yeye kitu ambacho alichoweza kukifunguka ni kwamba mimi ni mchumba wa Diamond Platnumz, hivyo siwezi kukaa mbali na Diamond, kwani hivi karibuni atakuwa mume wangu halali. Kwa hiyo bibi ya Zuchu, excuse me, kwa hivyo unatakiwa kuweza kuongea na mume wako ili kila kitu kiweze kuenda sawa. Sasa baada ya bibi ya Zuchu kuweza kujibiwa kitu kama hicho kupitia meseji za kawaida kutoka kwa Aaliyah, aliamua kuweza kuchukua meseji hiyo na kuweza kuipeleka katika pande zote mbili za familia, yani familia ya Diamond Platnumz na familia ya kwake yeye. Kwa upande wa familia wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, wao kama walikuwa wanamcheka tu, kwani wakamwambia wewe una uhakika gani kwamba Aaliyah ni mchumba Diamond Platnumz? Vitu vingine potezea, kwani wewe umeshaolewa, hayo mambo mengine kufuatiliana si kitu sahihi kabisa katika maisha ya sasa. Bibia huyu Zuchu hakuweza kuishia hapo, aliweza kumpelekea mama yake, na mama yake kama unavyomjua Khadija Kopa akakwambia kwamba analifanyia kazi. Huyu mama hajawahi kupoa hata kidogo. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yanayoendelea, Diamond Platnumz aliweza kuulizwa na yeye kutoa majibu ya moja kwa moja, bali alisema tu mimi sasa hivi niko na mishe mingi, kwa hiyo naomba mniache kidogo, akili yangu itakapotulia basi nitaliongelea hili. Lakini kwa upande wa bibi Zuchu, yeye aliweza kusema kwamba kwa kawaida Diamond Platnumz hata awe na kazi vipi, ukimuuliza swala zima la mahusiano huwa anajibu hapo hapo, hana muda wa kukuepesha, kusubiri baadaye, kusubiri sijui nyakati nyingineyo, huwa anaongea tu. Kwa hiyo kwa kauli hii moja kwa moja inadhihirisha kwamba bibi ya Aaliyah ameweza kuchumbiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli kwa upande wa bibi Zuchu anaumia na anateseka sana, ila kwa upande wa bibi Aaliyah kwake ni furaha tu, kwani lile hitaji la moyo wake sasa nafikiri linaenda kufikia. Na hii source kubwa ilikuwa kwa bwana mkubwa Ricardo Momo, kwani aliweza kumuomba aweze kuolewa mke wa pili na mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na leo hii Diamond Platnumz bana ameweza kutekeleza kile ambacho alichokuwa anachokitaka kaka yake ambaye ni Ricardo Momo. Bwana, mambo ni mengi sana kwenye hii familia. Leo utasikia ndoa ya Zuchu haipo, kesho utasikia wameoana, kesho utasikia wameachana. Yaani mambo ni varaganti. Kwa hiyo mnatakiwa kuendelea kuwavumilia kwa sababu Zuchu kiuhalisia hapendi kabisa na familia ya Mama Dangote. Bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.